Kwa kweli alinitukana yule afisa tawala, sina hamu naye tena. Yaani mkuu wa wilaya anamfahamu yule afisa tawala, tena yupo hapa hapa, nimemwona. Alinitukana sana. Yaani nakwambia ndugu waziri mkuu, alinitukana ambapo sikutegemea kwamba afisa tawala ananitukana kiasi hicho ambacho mimi nanyanyasika, nalala chini na watoto, maana bila majirani kunisaidia mimi sijala. Bila namshukuru nani mkurugenzi ambaye alishawahi kunitumia 20,000 akaniambia niko mbali mama, ngoja nikupe kwa kuweza kuwezesha watoto siku mbili tatu. Lakini pengine pote nimepita, waziri mkuu, ninachopokea ni mabango, ni mabango. Ananiambia kwamba kwani una cheti cha ndoa hivi? Waziri mkuu, unapokaa na mtu miaka 8 sio mke? Yaani mpaka wenye cheti cha ndoa, naomba tu wanijibu. Afisa tawala alinitukana asilimia kubwa, naishi kwa kutumia majirani mpaka kero hii kuifikisha hapa. Naomba waziri mkuu unisaidie nipate vitu vyangu pamoja na kiwanja changu. Na arudishe hela ya yule mama alipoenda kukopa 500,000 taslimu, ikawa ni mzunguko, na alishalipia mtoto ada. Na huyo ni mwalimu Ngoli anafundisha shule ya msingi Tulieni.
Afisa tawala uko wapi?
Yupo hapa, kuna baba mmoja, nani anamfahamu?
Afisa tarafa yuko wapi? Yule aliyetukana yuko wapi? Hebu tuambie hicho kisa. Kwa nini kwanza umemtukana mwananchi aliyeleta kero yake ofisini?
Mheshimiwa ndugu Waziri Mkuu, ofisi ya mkuu wa wilaya inasikiliza kesi za watu wote.
Kwa nini umemtukana?
Inasikiliza.
Kuna shtaka, kuna tuhuma hiyo kwamba umemtukana alivyokuja hapo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi ya mkuu wa wilaya inapokea watu wote wanaoelewa na ambao hawaelewi. Kuhusu kesi ya mama huyu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, alifika ofisi ya mkuu wa wilaya na alikuja kumshtaki mume wake. Alipokuja kumshtaki mume wake, kwa kuwa ofisi ililetewa malalamiko hayo, mume wake huyu aliitwa. Wakati mume wake ameitwa, ambaye anasema yeye ni mume wake, yule mwanaume ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu wa shule ya msingi Tulieni, na hapo nyuma alikuwa shule ya msingi Kasekese. Sasa alipokuja ofisi ya mkuu wa wilaya, tukaona kwa kuwa huyu ni mtumishi tunaweza tukampata. Majira ya saa 7 Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika. Baada ya kufika, tulimsikiliza yule baba. Baada ya muda tukamsikiliza huyu mama. Sasa katikati ya hilo jambo, ambapo sasa ndiyo sura nyingine inaendelea hapo, yule mama baada ya kuwa tumemwita mume wake, majira yote ambayo mama alishinda ofisini, yule mama ambaye anasema alimkopesha mume wake alikuwa hajafika. Baada ya mume wake kufika, ambaye ni mwalimu, yule mama ambaye anasema alimkopesha hela naye akafika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulitumia busara sana. Baada ya kutumia busara zile, swali la kwanza lilikuwa, huyu mama, huyu mume ni mume wako? Huyu mama anasema ni mume wangu. Baba, huyu ni mke wako? Anasema sio mke wangu, sijawahi kufunga naye ndoa, nimezaa naye tu mtoto mmoja. Tukasema sawa, haina shida, kuna changamoto gani? Sasa katikati ya hizo story, mwanamume ambaye ni mwalimu akaja na hoja moja nyingine kwamba yule mama ambaye anasema amemkopesha yeye hamtambui. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkuu wa mkoa huyu mama anamfahamu, mkuu wa wilaya mama huyu anamfahamu, vyombo vya ulinzi vinamfahamu. Anadai amechukua fedha kwa huyu mama, mume wewe anakataa. Hakuna maandikishano yoyote ambayo walikuwa wamepewa. Hizi kesi za kusema tumetukana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kutaka kudhalilishana. Kwa umri wangu, kwa utumishi wangu uliotukuka, siwezi nikafanya hivi.